Yes, tuko mkoani Morogoro, mji kasoro bahari, kama ambavyo unajaribu kushuhudia hapa tayari mazoezi ya kuweza kutengeneza kile kilicho bora kwa ajili ya wanatipilida na kuweza kunufaika na kupata kilicho bora. Shughuli inaendelea hapa mkoani Morogoro, na mimi sio mzungumzaji mzuri sana kwenye hili. Mbele yangu hapa yuko meneja mkuu wa timu yetu aweze kutuambia mpaka sasa hivi mambo na mipango inaendeleaje hapa Morogoro tangu tumefika. Meneja, wanapamba, wana Mwanza, wa Tanzania na watu wote wenye mapenzi mema na klabu ya Pamba Jiji wanataka kusikia maandalizi kwa ujumla mpaka sasa hivi huku Morogoro yanaendaje kwenye eneo lako la kiutendaji.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu imesafiri salama kutoka Mwanza hadi Morogoro, maeneo ambao uongozi kushirikiana na benchi ya ufundi walikubaliana pre-season yetu ya Pamba Jiji ifanyike hapo. Kwa watu wamesafiri salama, uongozi wote ukiwepo, technical bench wote wapo, kama unavyoona na wachezaji wote wapo wako fiti kwa ajili ya kuendelea na pre-season yetu.
Ya mpaka sasa hivi pengine idadi ya wachezaji ambao kwenye eneo la utendaji, we kama meneja ambao mlikuwa mmesema waje kwenye timu wote wameshafika hapa, ama pia kuna baadhi ya wachezaji ambao kwa sababu mbalimbali labda hawajawasili?
Kwa wale ambao tulishawasajili asilimia 90 wote wapo hapo. Wachezaji wachache sana ambao bado tunategemea watafika, wengine wataingia na ndege za leo usiku, na tunaamini kufikia kesho Jumanne au Jumatano kikosi kizima kitakuwepo.
Shughuli imeanza hapa Morogoro na leo ndo tunasema ni ile day one. Wewe pia kama mtendaji na meneja mkuu wa timu, kwa namna ambavyo umeona hii day one, nini ambacho unaweza kukizungumza na nini ambacho unaweza kawaahidi mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji?
Kwanza ndo faida ya kuwa na technical bench nzuri. Kama unavyoona wewe mwenyewe unaona kuanzia leo asubuhi. Leo ndo kama warm up, lakini unaona mzigo ambao wachezaji wanaopokea. Kwa hiyo tuna technical bench ambao liko vizuri, walimu ambao wanaipenda kazi yao, wanaifahamu kazi yao. Kwa hiyo mimi na waahidi wana Mwanza, wapenzi wa TP Lindanda kwamba kinaandaliwa kikosi. Timu inaandaliwa na ninaamini wataona mazuri baada ya ligi kuanza.
Timu itakaa pengine mkoani Morogoro hapa kwa kipindi gani?
Si pre-season yetu tumeplan ifanyike majuma matatu. Kwa siku 20 mpaka 21 tunaamini tutakuwa tumekamilisha zoezi letu la pre-season.
Hofu kwa wana TP Lindanda, hofu kwa wana Mwanza, hofu kwa mashabiki wa mpira ambao pengine wana zile itakuwaje, nini ambacho unawaambia kulingana na usajili ambao umeufanya we mwenyewe ukishiriki as mtendaji, lakini pia kwa namna ambavyo umeanza kuona watu kazi ambavyo umeanza kuifanya hapa kiwanjani?
Kwanza wasiwe na hofu, wasiwe na hofu wote wana Mwanza, wapenzi wa TP Lindanda wasiwe na hofu kabisa. Nafikiri technical bench wakishirikiana na kamati ya usajili wamesajili kikosi bora kabisa ambacho tunaamini msimu ukifunguliwa, yani ligi kuu inapoanza, wataona kweli vifaa vilivyosajiliwa na timu iliyotengenezwa ni bora kabisa kwa ajili ya kuwafurahisha.
Kule Instagram bwana, kuna vyuma tayari tumeshavitangaza vya kutosha tu. Je, ndo tumemaliza ama tutegemee lolote linaweza likatokea wakati wowote?
Bado hatujamaliza. Sisi tuwaaminishe wanapamba, wapenzi wakubwa wa Pamba, bado kuna vyuma vitaongezeka. Kuna vyuma vya kutosha vitaongezeka ili kuendelea kuiboresha timu yetu.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Yes, huyu alikuwa ni meneja mkuu wa timu yetu. Nafikiri umesikia maneno ya busara, yenye hekima na yenye kuwatia morali kwamba chama lao lipo na wasiwe kinyonge.